Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaenda kujifunza somo ambalo lenye kichwa kuzaliwa kwa Yesu. Sema kuzaliwa kwa Yesu. Leo tarehe 25 mwezi wa 12 2021 tunaenda kukumbuka siku ya kuzaliwa kwa Yesu, birthday ya Yesu. Leo watu wengine wanaita Noeli, wengine wanaita Krismasi, lakini vyote hivyo vinajengwa na jambo moja ambalo ni kuzaliwa kwa Yesu. In short kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 sio siku halisi ambayo Yesu alizaliwa, bali ni siku ambayo imepangwa kufuatia kalenda ya Gregory. Na watu wengine wa maeneo ya Ulaya huu wanasherehekea Krismasi Januari, lakini sisi hapa wengi Afrika tunasherehekea tarehe 25 ya mwezi wa 12. Pointi kubwa sana ambayo tunapozungumzia kuhusu kuzaliwa kwa Yesu ni kwamba watu tuliokuwepo na tunaosherehekea tuzaliwe upya ndani ya roho zetu, kwamba kuzaliwa upya kiroho maanake ni swala la kiroho, sio swala la kibinadamu. Kuzaliwa upya kiroho ni kumpokea Yesu, ni kutubu dhambi alafu na kuanza upya. Kwa hiyo endapo siku ya Krismasi utaamua kusherehekea pamoja na mambo mengine yote utakayoyafanya, kama utapika pilau, kama utanunua nguo mpya, kama utasherehekea kwa kumwaga maua, lakini iwe na mojawapo ya jambo litakaloonyesha kwamba wewe umesherehekea hii sherehe vizuri ni kuanza upya. Kama ulifanya kosa lolote, kama ulikuwa na ubaya wowote unaorudia, basi unauacha, alafu kisha wacha moja kwa moja unaishi kwa ukamilifu kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika kikao cha siri huko mbinguni ilionekana kwamba binadamu wengi wanapotea kwa sababu walikuwa wanashindwa kuifuata Torati. Baadaye Mungu aliamua kumruhusu Yesu ili apate kuja ulimwenguni kwa ajili ya kuja kufanya huduma ya ukombozi. Kwa hiyo aliamua kumleta Yesu ulimwenguni kupitia mwanamke bikira ambaye jina lake alikuwa anaitwa Mariamu. Alipewa taarifa kwamba atachukua mimba na baadaye atamzaa mtoto ambaye jina lake atakuwa Yesu, na huyo mtoto atakuwa mkombozi wa watu wa ulimwenguni. Pia manabii wa zamani walipewa taarifa kwamba duniani atazaliwa Mwokozi ambaye jina lake ataitwa Yesu, na atapata upinzani na wenyeji wake, na baadaye atakuja kwa watu wa mataifa. Kama vile Musa kuzaliwa kwake kulivyokuwa na misukosuko, na vile vile Yesu naye kuzaliwa kwake kulikuwa na misukosuko. Kwa mfano ukiangalia Musa baada ya kuzaliwa ilipitishwa sheria kwamba wale watoto wote inabidi wauawe, lakini mama yake Musa aliamua kumchukua na kwenda kumweka kwenye kisafina na kwenda kumweka kwenye maji ili wale waliokuwa wanaoga kule mtoni watakapomuona, waliokuwa wanaishi nyumba ya Farao, basi huenda wanaweza kaona huruma ya kumchukua. Kwa hiyo vile ambavyo kuzaliwa kwa Musa kulivyokuwa na upinzani, na kuzaliwa kwa Yesu nako kulikuwa na upinzani, kwa sababu Mungu alipanga Musa aokoe Waisraeli kutoka Misri kuwapeleka nchi yao ya ahadi ambayo ni Kanaani. Sasa katika ile somo letu la kuzaliwa kwa Yesu tutasoma ile Mathayo sura ya 2 ambayo imezungumzia kuhusu wataalamu wa nyota kufika kumuona mtoto Yesu. Kwa hiyo Mathayo sura ya 2 pale anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode alipoisikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu kutafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi. Kwa hiyo Ibilisi alimuingia mfalme Herode kama vile alivyomuingia Farao na akawaua watoto wa Misri. Basi alimuingia Ibilisi yule yule ambaye aliyesababisha watoto wengi wa Israeli wauawe kwa Ajili ya Musa ndio ibilisi huyo huyo ambaye alisababisha watoto wengi wauawe kipindi cha Yesu. Lakini aliyekuwa anasakwa ni mmoja tu ambaye ni Yesu. Farao anapata taarifa kwamba kuna mfalme na nyota yake imeonekana angani, inabidi azaliwe. Basi akaanza kupata wasiwasi kuhusu uongozi wake, akahisi kwamba hapa atakuja kunyang'anywa madaraka. Uhamisho kutoka Misri ulikuwa ni tendo kuu la wokovu na ulikuwa na nafasi kubwa katika kumbukumbu za taifa la Israeli. Hivyo Mathayo anamtambulisha Yesu kama Musa mwingine aliyekuja kuanzisha rasmi enzi mpya ya wokovu wa Mungu, yaani enzi ya Masihi. Bila shaka Mathayo anakusudia sisi tuone uwiano uliopo kati ya Musa na Yesu. Wote walitokea Misri kama wakombozi wakuu wa watu wao, na wote walikimbia mbele ya watawala makatili. Kwa hiyo watu wa Mungu walioongozwa na mtu aliyeitwa Yusufu mpaka Misri, na sasa Yusufu mwingine angemchukua mwana wa Mungu mpaka Misri. Kwa hiyo amri ya Mungu kwa Yusufu kumchukua Yesu mpaka Misri haikuwa ya kushangaza, maana mpaka wakati huo Misri tayari ilishakuwa na idadi kubwa ya Wayahudi, hasa Iskandaria, mahali ambapo tafsiri ya kwanza ya Kiyunani ya Agano la Kale ilishafanyika miaka 200 mapema. Halikadhalika Misri mara zote ilikuwa ni mahali pa kimbilio kiuchumi, kisiasa kwa Waisraeli, ikiwemo Ibrahim mwenyewe pia aliwahi kukimbilia Misri kama ilivyoelezwa katika ile Mwanzo 12:10, na pia Yakobo kama ilivyoelezwa ile Mwanzo 46:6, Yeroboamu. Kwa hiyo wengi walikuwa wamepafanya Misri kama mahali pa kimbilio baada ya misukosuko. Kwa hiyo mtoto Yesu inabidi azaliwe. Mfalme ameshasikia wale mamajusi walivyofika, akaanza akawaambia kwamba waende wakapate ushahidi kuhusu mahali ambapo huyu Yesu anazaliwa, ili na yeye akishajua kweli amezaliwa, na yeye akamsujudie huyo mfalme. Lakini wale mamajusi waliota ndoto kwamba Mungu aliwaambia hivi, nyinyi baada ya kumsujudia nyinyi huyo Yesu, piteni njia nyingine, msiende kumpa taarifa mfalme kwamba, msiende kumpa taarifa Herode kwamba Yesu yuko hapa. Kwa hiyo ngoja nisome kwanza ule mstari wa 3. Mfalme yule Herode aliposikia jambo hili aliingiwa na hofu sana, pamoja na watu wake, pamoja na watu wote wa Yerusalemu. Herode akawaita pamoja makuhani wakuu na walimu wa sheria, akauliza ni mahali gani ambapo Kristo angezaliwa. Nao wakamwambia, katika Uyahudi, kwa maana hivyo ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Ukiangalia ule mstari wa 6 hiyo sura ya pili, Mathayo sura ya pili mstari wa 6 ule na kuendelea, pale maneno ya Mungu anasema, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Sasa Herode kusikia kwamba atatoka mtawala ambaye atakuja kuwachunga Waisraeli, tayari alianza kushtuka kwa kuwa huu uongozi aliupata kwa ugumu, kwa kuwashawishi watu waweze kumchagua. Kwa hiyo alianza kupata mtikisiko wa kiakili, alianza kutishika, na alikuwa ameshatawala kwa muda wa miaka kadhaa. Ukiangalia ule mstari wa 7, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Maana yake Herode hakujua hata ile nyota imeonekana lini. Nchi Akajua imeshaingiliwa. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu. Sikiliza, Mungu aliwaonya wale mamajusi wasirudi kwa Herode. Kwa hiyo hapa mstari wa 12, nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Hapa sasa Ibilisi aliyekuwa ndani ya Herode alipoanza kuchukua hatua ya kufanya mauaji kwa watoto, ikatolewa oda Israeli kwamba watoto wote chini ya miaka 2 matabibu ilibidi wawanyonge. Baada ya kuonekana kwamba wale watoto wote na oda imeshatolewa kwamba watoto wote inabidi wauawe kinyama, Mungu aliamua kumuonya Yusufu katika ndoto kwamba amchukue Mariamu mke wake, halafu akimbilie Misri. Ukisoma ile Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 pale na kuendelea, imeelezwa hivi kwenye hii Biblia ya ufafanuzi: Yusufu na Maria na mtoto Yesu wanakimbilia Misri. Walipokwisha kwenda zao, na malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akamwambia, ondokeni mchukue mtoto na mama yake mkimbilie Misri. Kaeni huko mpaka atakapowaambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta huyo mtoto ili amuue. Kutokana na Yesu tu waliumia watoto wengi, wamama wengi walilia, watoto wao waliuawa kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu. Kisha Yusufu akaondoka akamchukua mtoto pamoja na mama yake wakati wa usiku, nao wakaenda Misri ambako walikaa mpaka Herode alipokufa. Hili lilitimia lile lililonenwa na Bwana kwa kinywa cha nabii kusema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Kwa hiyo nimesoma mpaka ule mstari wa 15. Kwa hivi ndivyo ilivyokuwa kipindi kile. Hali haikuwa rahisi. Yesu alikimbizwa akakaa uhamishoni kwa sababu ya mauaji ya kinyama ambayo yalianzishwa na mfalme. Kwa hiyo Herode alikuwa ni mtu mwenye chuki sana, kwa sababu Herode hakuwa Myahudi. Yeye alikuwa mzaliwa wa Idumea, ambayo mwanzo hiyo Idumea ilikuwa inaitwa Edomu. Alikuwa ni mwanasiasa mwelevu na maarufu aliyefanikiwa kuwashawishi Warumi kumfanya awe mfalme wa Galilaya mpaka mwaka 47 kabla ya Kristo. Kwa kabla Yesu hajazaliwa yeye alishakuaga mfalme. Miaka 7 baadaye alishaongeza Yuda katika miliki yake. Kwa hiyo alifanikiwa kuteka mji wa Yuda ukawa chini ya himaya yake. Lakini ili kujifanya awe mwenyeji na hasa ukoo wake ukubaliwe zaidi na Wayahudi, basi Herode aliamua kumwoa binti yake kuhani mkuu wa Kiyahudi na kulijenga hekalu la Yerusalemu kama zawadi kwa taifa hilo. Lengo apate uwenyeji kwa Wayahudi. Lakini nimesema hakuwa Myahudi. Inasemekana Herode alisumbuka sana pale mamajusi walipofika na habari zao kujulikana, kama ilivyoelezwa katika ile sura ya 2 na ule mstari wa 3. Kama ilivyoelezwa katika ile sura ya 2 na ule mstari wa 3 ambayo nilisoma, imeandikwa: basi mfalme Herode aliposikia haya alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye, akikumbuka jinsi nguvu nyingi alivyotumia kuupata huo ufalme na jinsi alivyofanya siasa zake kwa watu wa Galilaya, hali ambayo ilithibitishwa na neno la kinabii ambalo Zungumzwa katika hiyo Mathayo sura ya 2 mstari wa 6 ambayo pia nilisoma. Mathayo sura ya 2 mstari wa 6 nilisema imeandikwa hivi: hayo yalitokea ili utimie unabii ambao unaosema, nawe Yerusalemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Wakati huu mtu wa mataifa Herode alivyosikia kwamba atakuja mtawala atakayewachunga Waisraeli, alijua moja kwa moja huyo hatakuwa mtawala wa mambo ya kiimani, atakuwa ni mtawala wa mambo ya kiutawala na kisiasa. Yaani yeye alidhani kwamba ufalme wa Herode utapinduliwa na baada ya kutoka hapa atatawala Yesu. Mara moja alianza maandalizi ya kutokomeza kabisa mashindano hayo yasiyotakiwa, kwa sababu kwa Herode aliona kwamba hili ni jambo ambalo litakiwi atokee mtu aje aseme yeye ni mfalme hapa Israeli. Basi kwa uangalifu sana alikusanya habari kutoka kwa mamajusi ambazo zingemsaidia kusikia umri wa mtoto kama ilivyoelezwa katika ile sura ya 2 mstari wa 7. Kwa maneno yake yote matamu, tegemeo lake lilikuwa ni kwamba wangemsaidia kumuona mtoto ili amwangamize. Lakini jambo lingine lililosaidia ni kutokujali kwa viongozi wa kidini kama ilivyoelezewa katika ile Mathayo sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kwa wale viongozi wa kidini hawakujali sana, ndio maana Herode alishindwa kumpata mtoto, kwa sababu wao walikuwa ni watu wa Mungu, waliona kwamba sio vya kumsikiliza sana. Kwa hiyo wakuu wa makuhani ndio waliokuwa wasimamizi wa neno la Mungu. Wao walikuwa na theolojia na wasomi wa enzi zile, walifahamu fika maandiko yalisema nini juu ya kila somo. Mafunzo yao yalikuwa ya hali ya juu sana. Kuanzia mapema katika umri wa miaka 5 waliofuata marabi waliobobea mpaka walipofikisha umri wa miaka 30. Ndipo na wao waliweza kutambuliwa kuwa ni marabi wenye haki zote na sifa ili kuweza kutunza wanafunzi. Pamoja na kwamba hawa wataalamu walijua jinsi maandiko yalivyosema na walikuwa na uwezo wa kuongoza mamajusi mpaka Yerusalemu kama inavyozungumzwa hiyo sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 6, wala hawakujali kuwafuata kwenda kumwabudu Yesu. Hiyo ndiyo sababu iliyomfanya Yohana kusema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, vile ilivyozungumzwa pia katika hiyo Yohana sura ya 1 mstari wa 11. Watu wamepewa mafunzo ya muda mrefu ya kuwatunza wanafunzi kwa miaka mingi, lakini pamoja na kupewa mafunzo kwa muda mrefu ya kuwatunza wanafunzi na walipewa hiyo kazi ya kuwatunza wanafunzi, wanashindwa kwenda kumsujudia Yesu. Yesu anaenda kusujudiwa na mamajusi wa Mashariki ya Kati, kwa sababu wao walikuwa ni watumishi wa Mungu wa kweli. Mimi nilifikiria ya kwamba kwa kuwa wale wataalamu walijua jinsi maandiko walivyosema na walikuwa na uwezo wa kuongoza mamajusi mpaka Yerusalemu kama ilivyoelezwa hiyo sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 6, nilifikiri kwamba wao ndio wangeongoza wale mamajusi kwenda kumwabudu Yesu na wao wenyewe wangekwenda pia kumwabudu Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo warithi wa wataalamu hawa wangeweza kuwa kinyume na Yesu ikiwa mtu mzima, na mwishoni wangepanga njama za kumuua. Watu wa kanisa waliosoma sana mara nyingi ndio wanaomuona Yesu kama ni mtu wa kawaida tu. Ni hali hatari mno kuwa nayo. Huwezi kusema ni dhambi ndogo kuliko chuki ya wazi ya Herode, maana mwishoni inaongoza kwenye maangamizi hayo hayo. Sasa angalia, wakati ambapo Herode alishindwa kumuua mtoto Yesu, wakuu wa makuhani walifanikiwa kumuua. Kiburi chetu cha kumjua Yesu, Biblia na kanisa kinaweza kikageuka kuwa mtego mwishoni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kwa kusudi maalum ili ya kwamba binadamu wote waliokuwepo duniani wamwamini, na wakishamwamini aweze kuwavusha kwenda mbinguni, kwa sababu Yesu ni daraja la kwenda mbinguni. Yeye mwenyewe alisema mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una amani punga mkono. Siku zote utakaposherehekea Noeli au Krismasi au birthday ya Yesu, kitu cha kwanza hakikisha kwamba unaanza upya, unaomba utakaso kwa Yesu. Ndio pointi ya msingi. Ukishaomba utakaso kwa Yesu, basi unaishi vizuri na kwa amani kabisa. Kama kuna jambo ambalo ulikuwa uliachilii kwenye moyo wako, huwezi kumsamehe mtu kabisa, basi unamsamehe na unamtoa kwenye moyo wako, na ukishamtoa kwenye moyo wako, basi na Yesu wewe pia anakusamehe, kwa sababu kanuni ya kusamehe hewa ya Mungu, lazima wewe kwanza wasamehe wale ambao walio kukosea. Kanuni ya kusamehe imezungumziwa pia katika ile Mathayo sura 6. Mathayo sura 6 na ule mstari wa 12, maneno ya Mungu anasema hivi: utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Kwa hiyo usiwe mtu wa ajabu ambaye hutaki kuwasamehe watu. Na kama unaona moyo wako ni mgumu kabisa kusamehe jambo na kusahau, muombe Mungu akuumbie roho ya kusamehe na kusahau kabisa. Mungu atakuumbia hiyo roho ya kusamehe na kusahau kabisa. Na baada ya hapo utakuwa mtu mzuri usivyoamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kama utakuwa tayari kuzaliwa leo siku ya Krismasi, kuzaliwa upya kwenye moyo wako, fuatisha maneno yafuatayo. Sema, nakutukuza Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu sana. Wewe una nguvu na una uwezo wote. Wewe ni fahari ya milele. Nazaliwa upya ndani ya moyo wangu leo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2021. Nazaliwa upya moja kwa moja, na kwamba nitakase dhambi zote nilizozifanya, na kwamba nitakase dhambi zote nilizofanyiwa, na kwamba nitakase dhambi zote za kurithi, na kwamba niongoze siku zote za maisha yangu. Najiachilia mbele zako, naomba nifanye vile upendavyo, nipate kuwa chombo chako, unitumie vile upendavyo, na kwamba e Bwana Yesu, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima, wala usifute jina langu katika kitabu cha uzima. Naomba unitunze siku zote za maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniokoa na kwa kuwa umenizaa upya kiroho. Asante mwenye nguvu zote na mwenye uwezo wote na mwenye mamlaka yote na Alfa na Omega, vile ulivyosema katika maandiko matakatifu, Yohana sura ya kwanza, Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Amen. Mungu akubariki sana.